Sema kuna kaka unahitaji tumpe ushauri.
Kuna kaka ambaye ameandika majina yake lakini amesema tusimtaje, lakini anaitwa Julius.
Aliandika on Friday.
Ya hili la pili sitamtaja, lakini anasema kwamba Ateya na Melody, ningependa usaidizi wenu. Mimi nimeoana na mke wangu yapata miaka kama 4. Tulipoana sote tulikuwa afya, hali yetu ya kiafya, kwamba tulijua hali yetu. Okay? Tukapimwa tukawa sawa. Lakini mke wangu alipopata mimba akaenda hospitalini kliniki ya kwanza, akapimwa akapatikana kwamba ana virusi vya HIV. Mimi kupimwa sina. Niko kwenye njia panda. Nifanyeje? Julius. Kwamba wakioana wakapimwa wakapatikana kwa sawa.
Julius, wakati mmefanya mmeoana, wakati mmepimwa ndo muoane mwanze ndoa, mlikuwa nyote mko salama.
Wako sawa.
Mmekaa kwenye ndoa alafu mke wako amejaliwa kupata ujauzito, ameenda kupimwa, imebainika kwamba amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unasema uko kwenye njia panda, mwenyewe yuko negative.
Na yeye amepimwa wakati huo, yeye bado negative.
Tutachukua ushauri kutoka kwa msikilizaji, lakini nachojua ni kwamba watu huishi. Nachojua ni kwamba chini ya mwongozo thabiti, chini ya kutumia zile tembe za ARVs, kuna wanandoa ambao huishi. Unakuta mwanandoa mmoja amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi na mwanandoa mwingine anakuwa hana virusi vya ukimwi. Na cha kufurahisha ni kwamba siku hizi watoto wanazaliwa ambao wanatoka wakiwa salama. Unakuta kwamba teknoloji imeendelea, tiba hizo tembe zinasaidia sana, ARVs zinasaidia. Kwa hiyo hata mama wakati anapata mimba ataongeleshwa vizuri, atafunzwa na wale wahudumu wa afya hadi wakati mtoto anapozaliwa, unakuta kwamba mtoto anazaliwa ambaye yuko negative. Kwa hivyo naelewa sana hali yako, lakini isiwe ndo chanzo cha labda wewe kuanza kufikiria labda kumaliza ndoa yako, manake watu huishi. Tuna hizo couples zinaitwa discordant couples. Kuna jina pale nafikiria kuna hizo couples zinaitwa discordant couples ama ilo jina kama vipi, lakini unakuta mmoja yuko na virusi mwingine hana, lakini wanaishi.
Yes, ndio. Yeye anauliza afanyeje Melody. Licha ya hayo yote ushauri unampa. So in short, are you telling him to stay and wapate ushauri?
I'm telling him yes, exactly. Aende asikushauri, aende asikushauri, enendeni mkashauriwe, mkaongeleshwe, lakini kuyeyusha ndoa yako should not be a priority. Kuivunja ndoa yako isiwe ndo kitu ambacho sasa kimekujia akilini, maanake watu wanaishi.